With dust on his knees, palm to the ground, then the sky.
Wajie wa chumba, ukijiona unahitaji kuumia, basi unajisachi, unatoa ulicho nacho unaweka hapa.
Na asiyetoa utakachokifanya hatasahau kwenye maisha yake. Wewe unataka kuniambia wewe peke yako ndio hauna chochote cha kutoa? Ila sio mbaya, mtoto wa kiume mweupe mzuri, unafaa hata kuwa demu wangu.
Oya homeboy, namuona mtoto Walda huyo anakuja.
Robert, nipatie vitu vyangu ulivyochukua kule bwenini kwenye tranka langu kabla sijaenda kushtaki kwa mwalimu. Au nadhani mimi nakuogopa sana kama hao?
Kwa hiyo wamekwambia kwamba mimi nimekuja bwenini kwenu? Walda, mtoto mzuri, kajoli. Hivi unataka nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakupenda? Hivi kwa nini hutaki kuwa na mimi King Shaukani wa shule? Hivi kwa nini hutaki kuwa na mimi uenjoy katika shule hii?
Sikia nikwambie, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kusoma. Sijija kwa ajili ya Sharukani wala mapenzi. Alafu nikwambie mara ngapi kuwa sikutaki. Nipe vitu vyangu kabla sijaenda kwa mwalimu.
Hizo. Sio mtoto. Eti hapa mkuja kusoma, hapo hawezi kuwa na mimi King wa shule. Wewe mtoto vipi? Tulia, tuliza wenge. Uwe na wanaume kama sisi. Eh? Au sio?
Kuwa na heshima wewe na ujiheshimu.
Wewe kahaba, umepata wapi ujasiri wa kunipiga mimi? Sasa basi, utake utakuwa na mimi, usitake utakuwa na mimi.
Kaka, mwanamke yote ni sawa tu na mamako. Kwani unamzaishi hivi wa dada? Au kosa yake ni kukataa kuwa nawe? Na hivyo sahihi walivyosema kuwa hapa alikuja kusoma na sio mapenzi. Mwache aende kaka.
Wewe kitoto, kwanza nani amekuruhusu usimame? Na umpata wapi ujasiri wa kuongea na sisi hivyo? Aya, shuka chini sasa hivi kabla ya kufanya kitu kibaya. Nakwambia ushuke chini ndo kwanza unajikuta bunji. Basi ngoja mimi nikuoneshe. Umenye Mwamposa.
Kaka, wanaume sio kuwa na sura ngumu wala ubabe. Wanaume ni upendo na kusaidia watu wengine. Samahani mwalimu, kwani napewa ruhusa ya kurudi nyumbani mapema na shule bado hatujafunga?
Yuli, hata hivyo ilibidi uwe umerudi nyumbani mapema, ila tulikuwa tunasubiri umalize mitihani yako. Nadhani mengine utayajua nyumbani. Na ukitoka hapa nenda kwa matron akupe nauli urudi nyumbani.
Sawa mwalimu.
He was born with dust on his knees, palm to the ground, then the sky.
Akimaliza muombe. Kwanza anapofundisha wote mtatamani kulia. Hapo alikuwa na Nakuja.
One brave look.
Kaka Yuli. Nakuja. Yuli. Yuli. Mbona ghafla unaondoka na kabla hata shule hazijafunga? Vipi? Kwema huko lakini?
Dada yangu, mkuu wa shule kanipa ruhusa ya kwenda nyumbani mapema. Na hajaniambia chochote. Ila nikifika nyumbani nitajua kila kitu.
Sawa. Ila tumuombe Mungu kuwe kwema. Hata hivyo nasikitika kuona unaondoka, kwa maana kuonewa ndo kutarudi tena, kwani toka ile siku umewapiga shule ilitulia, kuonewa kulipotea, yaani kama Ruben na Dizo hapo hapa shuleni.
Kama vitendo vya uonevu na unyanyasaji vitaendelea, hamna mwanafunzi aliyejua ya sheria za shule. Kama tabia mbaya zitajirudia, sisite wala kuogopa kwenda kushtaki kwa mwalimu wa nidhamu, maana hapo kwa ajili ya kutusaidia sisi wanafunzi. Uoga sio kitu kizuri. Ukiwa mwoga utapoteza haki zako nyingi sana.
Asante, umenifumbua jambo. Hivyo hatupaswi kuwa waoga.
Ndiyo, uoga ndio unafanya watu wengi waendelee kuonewa.
Shule nyingi wanafunzi wanaonewa, wanafanyiwa vitendo vya kikatili kwa sababu ya uoga wa kuogopa kwenda kushtaki kwa walimu.
Sawa kaka Yuli, mi nimekuelewa vizuri sana, ila chukua hii, itakusaidia njiani hata kwa maji.
Asante dadangu, kwa kuwa bado upo hapa shuleni, ni vyema ukabaki nayo.
Mi nimekupatia, chukua wala usiwaze.
Asante dadangu, nakuomba niwahi, nisije nikakosa usafiri.
Basi sawa, uwe na safari njema. Najua sio muda tutafunga shule, hivyo tutakutana shule zikishafunguliwa.
Mungu akipenda, tutaonana tena dadangu.
Sawa.
Kiatu kimechanika, daftari limejazwa majina, milango ya darasani vita, wakicheka nyuma ya kuta. Anasikia tumbo la funga, akisimama kidebe chembamba. Mwache huyo si kambale, ana roho kama yenu. Hey! Ujasiri, mtoto jasiri, kutetea na kujitetea, msingi wa akili yenye afya, hata wakikuzomea. Ujasiri, mtoto jasiri, sauti haitanyamazishwa, kutetea na kujitetea.
Bibi,
Abe.
Kiukweli kwa hili mmenikosea sana. Yaani mmeona mitihani ina umuhimu kuliko mimi kushiriki kwenye mazishi ya ndugu yangu.
Yuli, naomba tusamehe tu mjukuu wangu, tuliona kama tutakuchanganya. Bwana, bora umalize kwanza mitihani ndipo uje kulifahamu hili.
Sawa bibi, tuachane nayo. Hapa tukiongea sana haitabadilisha kitu. Ndugu yangu Yuki kauawa na wahusika wa kifo chake tayari ameshakamatwa kwani?
Kifo cha Yuki kimekaa kiutata sana. Inaonekana kama kauawa na raia wenye hasira kwenye matukio, japo hatujajua matukio gani. Yuki alikuwa anashinda sana na wahuni, ila alikuwa hana tabia ya uwizi.
Bibi, sina imani kama Yuki kauawa na raia wenye hasira kali, kwani mwili wake ulikuwa na majeraha kila mahali.
Hapana mjukuu wangu, inasemekana alikuwa na jeraha moja tu.
Mtu aliyeuawa na raia hawezi kuwa na jeraha moja, ila kwa kuwa bado nipo nitaujua ukweli tu bibi.
Yuli, wewe bado ni mtoto mdogo. Hilo swala ni la polisi, mjukuu wangu. Kwa sasa wewe fikiria tu masomo yako, wacha sheria ifate mkondo wake. Ingine yakishatokea huwezi tena kuyarekebisha.
Sawa. Pia Naomba nipeleke kwenye kaburi la ndugu yangu sasa hivi.
Sawa, ngoja nikajiandae mara moja, maana wewe ukitakaga jambo lako unatakaga litimie.
Bibi, kwa kuwa bado nipo hapa, nitajua kweli kuhusu kifo cha ndugu yangu, na kesi ya kifo chake haijapewa uzito sana, kwa sababu inaonekana alikufa kwenye uhalifu. Ila mimi kweli nitaujua tu.
Yule mjukuu wangu, hata ukijua utafanya nini mjukuu wangu? Mjukuu wangu, mimi naona likizo hii natumia tu kujisomea. Swala la ndugu yako liachie sheria, mjukuu wangu. Najua inaumiza sana, ila imeshatokea mjukuu wangu, tumwachie Mungu.
Sawa.
Utambuzi na mara pake, mahali sahihi kwa jambo sahihi.
Karibu mtoto mzuri.
Mambo kama mambo mengine, akili kama akili
Unaitwa nani? Na nikusaidia nini?
Naitwa Yuli Dime Dichali.
nyingine, na kila mtu ana zake ujasiri.
Ni kakake na Yuki Dime Dichali.
Kumbe wewe ni ndugu na yule mtoto tuliokota maiti yake mwezi uliopita.
Kutetea na kujitetea.
Mnafanana sana. Karibu.
Afande, mimi nimekuja kujua maendeleo ya kesi ya ndugu yangu. Mpaka sasa mmefikia wapi? Na wahusika ni wakina nani?
Unasoma darasa ngapi?
Kidato cha pili.
Vizuri sana mtoto mzuri. Sasa mi naona muda huu ungerudi nyumbani tu ukajisomee. Na kuhusu kesi ya ndugu yako, kila kitu kitakaa sawa. Mimi ninavyoona, wewe ungerudi tu nyumbani ukajisomee.
Afande, inaonekana mna mambo mengi sana. Ndio maana kesi ya ndugu yangu mpaka sasa wahusika hawajajulikana. Ila mimi nakuahidi, si muda mrefu nitakuletea ushahidi. Kazi yako itakuwa ni moja tu, kuwafikisha wahusika mahakamani.
Nimependa ujasiri wako mtoto mzuri. Kwani na wewe unataka kuja kuwa askari polisi hapo baadaye? Sasa basi nikushauri, kwa muda huu ungerudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kujisomea.
Hello. Okay. Mpe namba yangu hii hapa. 0782 99 51 66. Okay, sawa. Bila shaka kila kitu kitakaa sawa. Haya, poa.